Nchini. Kongamano la Afrika Mashariki kuhusu usalama wa wanahabari lilizinduliwa mapema hii leo. Kwa siku mbili, washikadau mbalimbali watajadili mikakati kabambe ya kiusalama itakayowalinda wanahabari. Hivi majuzi wanahabari wamejipata pabaya, huku wengi wakipokea kichapo kutoka kwa wananchi, ikiwemo mmoja wa wanahabari wa KTN News. George Maringa anaarifu zaidi.
Ni kongamano kuhusu usalama wa wanahabari kutoka Afrika Mashariki. Kongamano lililoleta pamoja washikadau mbalimbali kutoka Kenya, Rwanda, Tanzania, Uganda, Uhabeshi, Somalia na Sudan Kusini.
And the host of this
Mashirika mbalimbali kama vile UNESCO na Wizara ya Teknolojia na Mawasiliano nchini hayakuachwa nyuma.
It would also hopefully ensure an end to impunity on crimes against journalists. As UNESCO's assessment indicates that currently in 9 out of 10 cases, the killers go unpunished.
Dhulma dhidi ya wanahabari nchini zimezidi kuongezeka. Kwa mfano, majuma mawili yaliyopita, mwanahabari wa runinga ya Citizen Francis Gachuri alivamiwa na wafuasi wa muungano wa NASA. Kabla yake, wanahabari wa KTN News pia walijipata mashakani katika mtaa wa Kawangware. Sawa na mwanahabari mwenza Rashid Ronald aliyepokea kichapo kutoka kwa maafisa wa GSU kwenye maandamano dhidi ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC mjini Kisumu. Baraza la Vyombo vya Habari nchini limekemea dhulma hizi likitaka usalama kuimarishwa.
The only successful mechanism for safety of journalists is one that brings everybody on board. That means the journalists and the trade unions here, the police, other civil society actors, international bodies like UNESCO here, and work done well by our colleague Hassan on the other side, and the community, because you know that corruption fights back.
La kusikitisha zaidi ni kuwa baadhi ya wanahabari nchini Sudan Kusini wameuawa huku familia zao zikisubiri haki kutendeka. Waziri wa Habari na Mawasiliano Joe Mucheru amepongeza kuimarika kwa usalama wa wanahabari, japo akakosoa baadhi ya mambo anayosema yanadunisha taaluma.
This has not happened by accident. Rather, it is as a result of a deliberate government policy to support the growth of the media, recognizing as we do that a free and responsible press is a key pillar of stability and development.
Kongamano hili linanuia kuunda vigezo vitakavyolinda wanahabari wanapotekeleza jukumu lao la kukuletea wewe mwananchi habari na matukio mbalimbali.